Hello, mambo vipi mwana taifa jipya, mambo vipi Mtanzania? I hope watu wote mtakuwa sawa. Kwa yule ambaye yuko sawa, naomba kwa Mwenyezi Mungu aweze kumrejeshea amani na furaha yake, na kama ni mgonjwa basi aweze kupona mapema zaidi. E bwana, siku ya leo Young Africa imeweza kupoteza mchezo wake dhidi ya Azam Sports Club bao 1-0, ikiwa kwenye dakika za mwanzo kabisa mchezaji wa Yanga Baka kwa kupigwa kadi nyekundu baada ya kumchezea rafu mchezaji wa Azam ambaye alikuwa anaenda kufunga. Na kutokana na matokeo haya kwa upande wa Simba pamoja na Azam wamekuwa na furaha sana mashabiki baada ya Yanga kupoteza mchezo huu. Na kama tunavyojua kati ya Simba na Yanga huwa ni watani wa jadi, na kwenye mitandao ya kijamii, mtandao wa Instagram leo kumechafuka baada ya mchezo huu kuisha. Basi CEO wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ameweza kuposti posti ambayo ametuma kijembe kwa watani akiandika kwamba wazee wakishauriana, kama utaki kupotea usikatize mitaa isiyokuwa na barabara. Kwani wewe unasemaje? E bwana, hili ni dongo ambalo amelitupa CEO wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kwa watani wa jadi. Lakini pia baadaye akaja akaposti video ambayo alikuwa akiongea Simba nguvu moja, lakini pia akaja akaposti posti nyingine tena ambayo ilikuwa ni mwendelezo wa maelezo ambayo amekuwa akiyatoa, ambayo aliwahi kuyatoa huko nyuma alipokuwa akiingia Insta Live. Na baadaye pia akaja akaposti picha yake na akaandika be in league of your owner. E bana, ikiwa ni mwendelezo wa majigambo pamoja na vidongo ambavyo vimekuwa wakivitupa upande wa Simba kwenye klabu ya Yanga. Lakini pia msemaji wa klabu ya Simba Mohamed Ali naye akaandika kwamba wachawi leo wameshinda. Na tunatafuta kwamba huko je, Yanga wanasemaje huko, Yanga wana nini cha kusema? Tunamtafuta msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe. Ally Kamwe yeye ameandika kuwa tumesimangwa hadi na mama. Unaelewa kwamba tumesimangwa hadi na mama. I mean kwamba hapo huyu mama ni nani? Yani kuna kakifumbo hapo kwamba mama ni nani? Je, mama ni Simba? Au mama ni mama yupi? Kwa hiyo unaweza kuweka comment zako hapo kusema kwamba mama ni yupi. Tukirudi hapa kwenye comment za msemaji wa Yanga ambaye ameandika hapa akasema wachezaji wamepambana like wanacheza hapa, nimelia sana. Maua Sama kaandika hivyo. Pia Kiredio amesema nyimbo ulioweka sio ngeni jijini, umeelewa, na vitu vingine. Comment unaweza kufuatia kwenye upande wa msemaji wa Yanga Ally Kamwe. Lakini pia ukiacha hivyo, Ally Kamwe ameposti msimamo wa ligi ikiwa Yanga yupo kileleni kwa pointi 24, akifuatiwa na Singida Black Star point 23, anafuata Simba point 22, baadaye Azam, Fountain Gate na wengine. Kwamba hapa akimaanisha Ally Kamwe kuwa hata kama leo tumefungwa lakini bado tupo kileleni. Bwana, unaweza kuweka comment zako kuhusiana na mchezo huu wa leo, unawaza vipi, unaona vipi, na vipi vijembe je viendelee na vinafaa na vinachangamsha game letu la mchezo wa mpira wa miguu au vipi? Asante sana, usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili kumfanya rafiki yako awe rafiki yetu. Bwana, mimi ni Elia Samson Samuel. Unaweza ukasubscribe kwenda kwenye page zetu za Instagram pamoja na Facebook kwa jina la Taifa Jipya uweze kupata habari zote ambazo zinakuwa zina kick town. Asante.
British School inakutangazia nafasi za masomo ya kozi ya ualimu wa chekechea na daycare kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Mafunzo ni mwaka mmoja tu. British School inakupa uhakika wa ajira baada ya kuhitimu, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiajiri wale wote wenye nia ya kujiajiri. Masomo yataanza Septemba 2024. Sifa za mwombaji: awe na walau ufaulu wa alama D4 katika matokeo ya kidato cha 4. British School pia imeanza kuandikisha wanafunzi wa pre-form 1. Masomo yataanza mwezi Septemba 2024 kozi ya Kiingereza itatolewa bure. Pia kozi ya kompyuta na Kiingereza inatolewa kwa watu wote. British School ipo Dar es Salaam, Mwenge, wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge. Wapigie 0655 400 420 au 0755 400 420. Nyote mnakaribishwa.